Dar es Salaam.
Mkoa wa Kusini Unguja. Kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM kamandi ya Kusini Unguja kimefanikiwa kukamata madumu 28 ya mafuta ya diesel katika bahari ya Kobela, ikisadikiwa kuwa mafuta hayo ni ya magendo. Asha Ali ana taarifa zaidi.
Amesema hayo Luteni Kamanda Rashid Masema Ame, mkuu wa kambi ya Kizimkazi Unguja. Amesema walipokuwa katika operesheni zao za kawaida za kuzuia magendo baharini siku ya Jumatatu, wamefanikiwa kuwakamata wasafirishaji magendo wenye mafuta aina ya diesel. Amesema kufanya hivyo kunazorotesha maendeleo kwa kukwepa kulipa kodi ambazo zinasaidia kuijenga Zanzibar.
Doria zetu za kawaida siku ya tarehe 8 Jumatatu tumefanikiwa kukamata ngwanda ambayo imebeba mafuta ya diesel. Mafuta hayo kwa hoja wale jamaa wameyapata katika meli, kuna meli pale imeegesha ndio walipoyapata. Tunawasihi wananchi wasifanye magendo, kwa sababu wakifanya magendo wanaikosesha serikali mapato. Inatakiwa waende katika sehemu husika kule ZRA wapi wakalipe kodi ili serikali yetu ya awamu ya 8 ipate kuendelea mbele katika mafanikio mengine.
Afisa uwajibikaji na msimamizi wa madeni kwa walipa kodi wakubwa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA, Kasim Mtumwa Kasim, amesema ZRA ina jukumu la kusimamia kila mfanyabiashara atakapoingiza na kutoa bidhaa kutoka sehemu yoyote, lazima awe na vielelezo vya uhalali wa kusafirisha bidhaa hizo.
Hizo sisi kama ni ZRA tunahusika kwamba katika tunahakikisha kwamba bidhaa ambazo zinazoingizwa na zinazotoka basi tuone kwamba zinafuata utaratibu, procedure, kwamba ili uingize bidhaa manake kutakuwa kuna documentation ambazo husika zinazotumika kuonesha uhalali wa bidhaa ambayo imeingia.
Nao wavuvi waliokamatwa na magendo hayo wamesema watahakikisha wanaifuata sheria na kuwa na vielelezo vya uhalali wa mizigo wakati wa kusafiri nao.
Siku ya kukamatwa sisi ilikuwa tumeenda baharini kimavuvi, tumeitwa na wazungu melini pale. Baada ya kuitwa kwa nitaji samaki tuwauzie. Baada ya kupata nao kwenye kuuzia, sasa wakasema hela hawana, wanahitaji tubadilishane kwa mafuta.
Asha Ali Hassan, ZBC.
Tuelekee huko mkoa wa Kagera ambapo serikali ya mkoa wa Kagera imewataka watu wenye nia kufanya